Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, nimekuandalieni somo hapa fupi kuhusu kinga ya maradhi yote bila ya kutumia dawa na umuhimu wa white cell, chembe ya damu nyeupe. Ni jambo lililo muhimu sana la msingi katika mwili wa mtu la kumpa uhai wa kinga ya maradhi mengi katika kuilinda afya nzuri ya mwili wa mtu na kupata umri mrefu katika maisha ya binadamu na kumwepusha na kila maradhi mabaya. Imethibitika kwa wanasayansi wataalamu wa kisasa kwamba funga saumu ya siku moja tu inazalisha white cell, chembe za uhai ya damu nyeupe, yani za uhai inayotosha kukupa kinga ya kila maradhi kwa muda wa siku 10 kamili. Yani saumu ya siku moja tu inakupa kinga ya maradhi ya muda wa siku 10 kamili. Na kama inavyojulikana kwa Waislamu kwamba mwaka mmoja kwa tarehe ya Hijria ya miezi ya Kiislamu ina siku 355 au 356. Na sisi binadamu tunahitaji saumu ya siku 36 kila mwaka ili tupate kuzalisha white cell, chembe za uhai wa damu wa nyeupe inayotosheleza kuwa kinga kubwa na kamili ya kuepusha na kila maradhi katika mwili wa binadamu, ambayo ni saumu ya mwezi mmoja kamili wa Ramadhani, ambazo ni siku 30 au siku 29. Kisha unaongeza kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, mfungo mosi, ile funga ya siku 6, inakuwa jumla siku 36 au 35. Saumu hii inazalisha chembe za uhai katika mwili wa binadamu, kinga ya kutosha ya kila maradhi. Na hii kwa Waislamu wenye akili wanaelewa haya tangu imeteremka Qur'ani kwa muda wa miaka 1439 hivi sasa. Na tukianza kuthibitisha habari hizi katika Qur'ani, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya namba 130, 183 na 184, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale mlioamini mmeandikiwa au mmelazimishwa juu yenu kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Mpaka ikamaliza aya ya pili samahani, aya ya pili ya namba 184, maneno ya mwisho ikasema, wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na ikiwa mtafunga au na mkifunga ni bora kwenu ikiwa mnajua faida inayopatikana katika saumu. Yaani hapo zamani ilipoteremka amri ya kufunga Ramadhani, ilikuwa anayetaka anayependa atafunga, asiyependa analisha maskini. Lakini tena tena ikafaridhishwa wote lazima wafunge, kwa kujua saumu ina somo kubwa, fundisho kubwa na faida kubwa nyingi sana zinapatikana katika saumu. Ndio aya ya mwisho imesema kuwa wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, Na ikiwa mkifunga ni bora kwenu, ikiwa mnajua faida inayopatikana katika saumu. Maneno haya ya mwisho ya pili ya aya ya pili yanathibitisha faida nyingi sana inayopatikana katika saumu, na moja katika hizo faida ni kupata kuzalika kwa white cell, damu nyeupe ya chembe za uhai katika mwili wa mtu kuwa ni kinga kubwa ya kuepukana na maradhi mengi mabaya. Hii kwa ufupi tu katika Qur'ani, kwani wafasiri wameelezea haya maneno kwa urefu sana. Mimi hapa nimeleta kwa ufupi tu. Sasa tuje katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tafsiri ya hizi aya na lile neno la mwisho wa aya tulilolitaja la aya namba 84 alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Baadhi yake kasema kwa ufupi, hadithi ndefu lakini tunataja mambo hii ya saumu tu. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtakuwa na afya nzuri, yani mtakuwa na siha nzuri. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja kwa kupatikana faida nyingi sana za saumu za duniani na akhera, lakini nitataja faida hii moja kubwa ya dunia ya kupata white cell, damu nyeupe ya chembe za uhai, kuwa ni kinga kubwa ya kila maradhi ambayo ndiyo tunayoitaja katika mada hii. Akazidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha faida ya saumu katika hadithi zake, akasema man sama ramadhana thumma atba'ahu bisittati ayyam min shawwal fakaannama sama ad-dahr kullu, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatilia kufunga siku sita za Shawwal mfungo mosi, basi kama kafunga mwaka wote, yani kama kafunga mwaka mzima yani ile saumu ya Ramadhani na saumu ya siku sita inakuwa kama kafunga mwaka mzima. Haya aliyoyataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ndiyo yale niliyoyataja mwanzo katika mada hii ya kupata damu nyeupe ya chembe za uhai za kukinga maradhi yote kwa muda wa siku 355, 355 au 356, yaani mwaka mmoja kamili. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, man sama fi kulli shahrin thalatha ayyam fakaannama sama ad-dahr kullu, atakayefunga katika kila mwezi siku tatu, basi kama kafunga mwaka mmoja wote. Hii ni saumu ya sunna ambayo inaitwa ayyamul bidh, siku nyeupe, ambayo inafungwa tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi wa Hijria, miaka ya Kiislamu. Ukizijumlisha kila siku ukizijumlisha kila siku tatu kwa mwaka ni miezi 12, yaani 3 mara 12 36. Jibu ni hilo, hizo siku 36, unapata siku 36. Na fadhila ya kila jema moja Allah anatulipa mara 10 kwa mema, kwa jema moja tulilolifanya. Na ukizijumlisha hizo siku 36 mara 10 unapata jibu la siku 360. Kwa hisabu ya miezi ya Kiislamu Hijria inakuwa ni siku 355 au 356 ambazo tulizozitaja hapo mwanzo Kuhusu mada hii tunayoizungumza sasa, ikiwa utazifunga siku hizo za sunna ayamil bidh, basi kinga yako inakuwa kubwa sana, marudufu ya kupata white seal, chembe za uhai wa damu nyeupe. Afya yako inakuwa nzuri ya hali ya juu na kupata umri mrefu kwa wingi wa kinga ya kila maradhi katika mwili wako. Allahu akbar! Sifa zote anastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu. Hizi ni katika neema zake zisizoonekana, lakini hawayatambui haya ila wenye akili. Na saumu za sunna zilizothibitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi kama zifuatazo: saumu ya siku 6 Shawwal mfungo mosi baada ya Ramadhan, saumu ya siku 3 katika kila mwezi ayamil bidh, saumu ya kila Jumatatu na kila Alhamis, saumu ya siku 9 tangu tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa Alhaji mfungo 3 kabla ya Idul Adha, saumu ya siku 1 siku ya Arafa, saumu ya Ashura siku 1 au 2 ya mfungo 4, yani Muharram. Saumu baadhi ya siku katika mwezi wa Rajab au mwezi wa Shaaban. Saumu yoyote ile utakayoifunga, juhudi yako haipotei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile saumu za nadhiri. Nadhiri inakuwa hizi tulizotaja ni saumu za sunna, na kuna zingine saumu za nadhiri. Ukishaweka nadhiri inakuwa faridha tena. Vile vile zote ni saumu hizo zinapatikana faida kubwa sana. Basi ikiwa wewe ni mfungaji wa saumu za sunna, elewa wazi kwamba wewe mwili wako umejaa jeshi la Allah, wanakulinda na kila maradhi, na afya yako itadumu katika hali nzuri mno. Ndio hizo chembe za uhai za damu nyeupe, white seal. Ila ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia mtihani wa maradhi, hapo tena huna budi uvumilie kwa mtihani wa maradhi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na kila maradhi na mabalaa na awape subra wale waliopata mitihani ya maradhi, awape nafuu na pona ya haraka, na wapunguzie maumivu ya maradhi yao Waislamu wote, kwani wanaume na wanawake, kwani hakuna anayeponesha, hakuna pona ila pona ya Allah, yeye ndiye mponeshaji. Amin. Mpaka hapa namalizia somo hili. Ukishasoma mtumie mwenzio naye afaidike. Allah atakufariji ukiitangaza somo hili na ukiisambaza, Mwenyezi Mungu atakufariji na atakufungulia milango ya kheri duniani na akhera, na atakuepesia mambo yako inshallah, nawe utapata sehemu ya thawabu zako, kwani kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, addalu ala alkhair kafaili, anayeongoza watu kwenye kheri basi kama yeye ndiyo aliyeitenda hiyo kheri. Yaani ukimweleza mwenzio na yeye akifanya ile jambo, basi na wewe vile vile unapata thawabu kama umelitenda lile jambo. Kwa hiyo usisahau kumtumia mwenzio. Katika somo hili nimetaja mada ya faida moja tu ya saumu ambayo ya kinga maradhi ya kupata white seal, chembe za uhai, ambapo saumu ina faida nyingi sana za dunia na akhera, na tutazitaja katika masomo ya mbele inshallah. Nami nimetaja kwa ufupi tu sana mpaka tukutane. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau taalamuna ma fi Ramadhan latamannaitum an yakuna sana, lau mngelijua ile faida inayopatikana katika Ramadhani, basi mngeitamani Ramadhani iwe mwezi, iwe mwaka mzima, kwa zile faida zinazopatikana za duniani na akhera. Mpaka tukutane katika somo jingine.
Mimi hapa Said Musa Muhammad Alkindi. Yoyote yule akiwa ana swali lake kuhusu mada hii, basi anipigie simu, na simu yangu namba kifungulio cha code 968 968 99256745 Muscat, Oman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.